Kikuume ulipokuja. Vizuri sana, acha kiendelee kuuma mama. Isipouma maana yake hujafunguliwa. Kinauma hapa na nataka kiume kikikata, mambo yote yameisha. Haya, mshikilie tuongeze maumivu ili waliokaa hapo waendelee kusumbuka. Baba Mtakatifu, shike na hicho kiuno hapo hapo anapouma. Ninakushukuru kwa sababu umemaliza tatizo na migogoro ya binti huyu kwa kumwonea huruma za msalaba wa mateso yako. Asante kwa kuwa yule adui aliyekuwa amejificha ndani yake ulimuona, ukamtazama, ukamwangusha na kumwangamiza. Sasa kila kilichosalia kisiwe ndani yake tena. Kuanzia sasa ninawasha moto ndani yake usizimike, hata kila kifungo kimeisha, ndipo moto uzimike, kwa jina la Yesu, amen. Jaribu lako limeisha mwanangu, akae utulie, unafunguliwa. Unasoma darasa ngapi? Haya, weka mikono yako kifuani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtazame mtoto huyu na sadaka yake aliyoileta katika madhabahu yako. Ninaachilia upako juu yake, ninaachilia uponyaji. Vifungo vyote vya giza visiwe kwenye maisha yake, vifungo na laana visiwe kwenye maisha yake. Kwa damu ya Yesu ninamuinua katika elimu afanikiwe, namuinua katika maisha afanikiwe, mikono yake na uwepo wake afanikiwe, wala asiwe adui wa kuiangusha elimu yake, kuanzia leo na hata milele. Naweka uzio wa moto kwenye maisha yake. Amen. Asante sana. Haya, mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda huu. Tusikilize ushuhuda kidogo. Naomba hapa pawepo kitu. Naona pana pengo kama jino limeng'olewa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ushuhuda wangu utakuwa kwa somo la leo. Somo la leo limeniingia na nimelielewa.
Karibu sana mama.
Na nataka niseme kuwa somo la leo hubiri ni kweli. Na kuhusu waganga.
Amen.
Kweli mimi kwa waganga nimeenda. Na sio kusema sijaenda, nimeenda.
Amen.
Na sasa hakuna kitu kibaya kwenda kwa waganga au kunaenda kanisani.
Umeenda sana.
Ni kitu kibaya sana.
Kitu kibaya mama.
Nakwambia leo hii upone.
Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Bwana maana nisipokuambia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona ufanya hilo neno itakuwa sio vizuri, hutopona.
Amen. Amina, amina.
Mimi nilikuwa naenda kwa waganga kwa tatizo langu.
Amen. Amen.
Nahisi waliongu mnafahamu.
Amen.
Sasa nilipoona kusema waganga na wachawi, yani hawaachani mbali.
Amen. Amen.
Mimi nilienda kwa mganga wa kwanza, nimefanyia matibabu, lakini maendeleo hamna vile vile.
Hayakuonekana. Amen.
Hivi kanisani naenda, nikatoka tena hapo nikaenda kwa mganga mwingine.
Amen. Amen.
Nilipoenda kwa mganga mwingine wa pili, nimetibiwa, lakini vile vile hamna inayoendelea.
Amen. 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 Mama mzee, unaona ushuhuda?
Bwana Yesu asifiwe.
Safi sana.
Nikaenda kwa mwingine sasa ambaye ndio funga kazi, ambaye sasa akasababisha mpaka leo hii natoa ushuhuda.
Ah! Huyu mfunga kazi.
Nilipoenda kwa sasa watatu, kaniambia mama, tatizo lako ndogo. Huku na sali so naongea hivyo na natoka hapa kwenye madhabahu naingia tena kule kwa mganga.
Amen. Amen.
Mama, tatizo lako ndogo. Wewe usiogope kusema unasali, sijui ni na nini. Waganga wanashawishi. Ah, unasali. Mbona watu wengi wanakuja? Mbona wanakuja ukienda wachungaji unakuta hapa na yabua au huwa na amani.
Amen. Amen.
Nikasema asante. Nimepigwa pale kibuyu kile. Mama, tatizo naongea ukweli, sifichi.
Mama ubarikiwe sana.
Amina. Mama, tatizo lako hili ili kwangu dogo. Nikasema nashukuru.
Ndio.
Wanasema si tawile. Haya.
Sema tawile mna.
Haya. Mimi nikakaa pale. Hapo sasa shetani alipokuwa wa ajabu.
Ndio.
Mume wangu mimi hajaokoka.
Ndio.
Lakini haya masuala ya kishirikina alikuwa hana.
Alikuwa.
Sasa mimi ambaye naingia kanisa Ndio nilikuwa kiherehere
Cha ushirikina.
cha kumpeleka mume wangu.
Mbona mambo ya
Mume wangu ananiambia bwana, tuvumilie. Naambia wewe kwa ajili una watoto ndio maana unaniambia vumilia. Mimi sitaki.
Amen. Amina.
Nataka twende. Ile kanisani si unaenda?
Ndiyo.
Namwambia achela kanisani.
Ndiyo. Ndiyo.
Haya, twende.
Ndiyo.
Mimi huyu.
Amen.
Tumeenda pale sasa kwa hiyo wa mwisho.
Amen.
Bwana, hapa natakiwa mtafute kuku mbili.
Amen.
Kuku mbili eh.
Ndiyo.
Sawa.
Eh.
Kuku zangu pale nilikuwa nimefuga.
Ndiyo.
Na mpaka leo kwanza zote zimekufa na mdondo kwa ajili ya mkosi. Kwanza wala nini? Nikachukua yale majogo yangu mawili. Nilikuwa na jogoo na mtetera wanawili.
Ndiyo.
Kwa yale mawili. Nikaenda nayo pale. Nilipoenda nayo pale, nimetibiwa siku ya kwanza ile.
Ndiyo.
Nikapikiwa ile kuku.
Ndiyo.
Upande ukaekwa nyumbani, nikasema mimi si.
Ndiyo.
Sasa ananiuliza sasa mwenzangu. Sasa wewe huli vipi wakati wewe mwenyewe ndio umeniambia twende kulambia?
Ndiyo.
Mimi hiyo si. Wakawa wamekula watoto, mimi nikasema.
Ndiyo.
Ila nikaendelea na zile dawa, nikaendelea na zile dawa, nikaendelea na zile dawa. Mpaka zikawa zimeisha. Zikisha unafuata sawa, zikisha unafuata sawa.
Ndiyo.
Sasa nimekaa, nimekaa, nimekaa. Dawa za mizizi.
Eh.
Sasa nimekaa, nimekaa, nimekaa. Naona mwezi umepita.
Eh.
Kumbe mganga kweli wewe kuna kazi. Sasa kilichonishangaza, kuna mama mmoja akawa ananifuatilia sasa. Vipi unapoendelea lakini unajua unaona? Namwambia mimi tu uko vizuri, nashukuru Mungu. Yeye sasa ndiye alikuwa ananielekeza pa kwenda.
Ndiyo.
Tunashukuru pale uliponielekeza. Nashukuru sasa hivi naendelea vizuri, maana nilikuwa nisielewelewe. Si sawa?
Ndiyo.
Wa kwanza umeenda, wa pili kaenda, akasema asante. Sasa ule wa pili inabidi upeleke majibu kule, nikapeleka majibu. Bwana baba umenisaidia. Dawa zako ziko vizuri. Hivyo eh. Sasa chukua hiki kitu sasa ukavae. Ukaenda kuvaa. Ndio sasa hiyo itakuwa ndio ya mwisho hiyo. Nikasema haya. Nikapewa kile kitu ambayo ndio hirizi.
Ukavaa.
Mimi mkwe kwenye kiuno. Nikavaa. Sasa huku Ala leo limenigusa. Mpaka mbona niongee leo limenigusa, nikasema yes. Nimechoma sindano, nimepenya. Sasa huku naenda kanisani na lile dude sasa nimeifanya. Sina sifa tena mimi tena. Tena ndio mwenyewe.
Kwenye sifa unao.
Nimeenda. Sasa mwezi unaenda sasa watatu. Ndio nikaanza sasa kusikia sasa kitimtimu. Jamani waganga msiende.
Amen. Amen.
Kitimtimu sasa.
Barikiwe.
Tumbo. Tumbo tumbo. Mbona sielewi tena vipi? Wakati nimepewa tena kinga hii tumbo inatoka.
Amen.
Tumbo tumbo. Tumbo tumbo. Tumbo tumbo. Maana naona mambo yanaanza kuharibika. Mwenzangu ananiambia, "Eh? Vipi huko?" Naambia, mwenzangu anaambia kwanza tu hiyo tena haihusu. Ya shamba umebaki mwenyewe.
Ndio.
Sasa mwenzangu kaenda ile shamba unaona tena hali, ananiambia, "Ah, mimi hiyo hali vile hainihusu. Utakachokutana nacho ni wewe." Kasema wanaume hamna huruma, sema utajua mwenyewe. Utaenda mwenyewe. Ila si tuenda wote na kuku wewe si ndio tatu. Haya, nenda bwana, safari njema. Eh, naomba baki salama. Sasa nilipoenda ile watu waliniambia, hapa mimi naweza nikafa kwa ujinga. Hivi hivi sasa nilivaliana wakati mambo yenyewe kama hivi yanaharibika. Si nilivua. Nikachukua wembe. Cha, nikalivua lile dude. Nilipolivua. Sasa nilipolivua naona sasa mambo yote sasa pale yakawa yamemalizika. Yaani ndipo ningeendelea nalo hata ningelipeleka hata hospitali huko nikaenda kusafisha. Nilipolivua sasa naona sasa mambo yote pale yakawa yameisha. Alipokuwa yameisha, sasa ile akili ile ulifunga usema, yaani nimefunga usema nikalitupe, nikaliviringisha kwenye bagi. Nimehifadhi. Huyo mama sasa alipata, yaani wewe usitoke hivi na hivi, wewe labda kuna hivi na hivi hivi na hivi. Mimi nasema hapo kweli. Hapo kweli. Nikakaa hadi siku hiyo. Nikasema mimi nataka nibadilishe kanisa. Maana wale walikuwa wananishawishi, nilikuwa nasali naye pale pale.
Ndio.
Ananiambia, "Wewe uone mimi nimebeba. Wewe umepata kwa ajili pale pale na nasali." Nilikuwa nasali naye pale. Nikasema, ngoja nibadilishe kanisa.
Kanisani siendi, basi nataka niache. Kwa ajili ya niambia, sasa mbona pale naenda kanisani naombewa na kwa waganga nimeacha, lakini kumbe tatizo vile vile.
Mm. Mm. Eh.
Ananiambia, "Ah, bwana vumilia.
Mm.
Vumilia.
Mm.
Mambo mazuri hataki." Akamwambia mambo mazuri gani wewe unasema hivi kwa ajili familia unayo.
Eh.
Maana mimi na watoto wawili wa kuwazaa. Yeye nimemkuta na watoto wake. Yeye ni watoto wetu niseme.
Eh.
Namwambia ah, wewe kwa ajili ya watoto ndio maana nifanyia hivyo.
Mm.
Mimi sikubali.
Mm. Mm.
Anasema basi kama utaamua kukaa kaa.
Mm.
Ila mimi mwanzo sioni ajabu ya kukaa.
Mm.
Na ukisema ukae kwa waganga mimi siendi.
Mm. Eh.
Tafuta hela zako nenda, nikamwambia utajua mwenyewe. Sasa nimekaa nikasema, "Ah, ngoja niendelee na maombi."
Mm.
Nimeendelea nimeendelea. Sasa siku hiyo kama Mungu kasema hivi, hivi wewe unapohangaika kwani kwenye kitabu umeweka nini?
Mm. Eh, weka nini?
Nikakumbuka, ah, ngoja niende.
Mm.
Naenda kuona sasa mwenye begi ile nilipokihifadhi ile jibu.
Mm.
Sasa ndio nikakichukua. Nilipokichukua nikasema, aha, kumbe hiki ndio kinachosababisha sifanikiwe.
Mm. Amen.
Na kwenda kwenye maombi hata kama mafanikio yanakuja, lakini wanakuwa wanamlika.
Eh. Eh.
Bado maana kidhibiti bado linacho.
Ndio.
Wanakuwa bado wanaangalia, huyu mtu anaendeleaje?
Ndio. Mm.
Nikasema basi kuanzia leo hii lili nalichoma moto na sitaki nione ugonjwa tena.
Eh. Eh. Ndio.
Siku ile ile nikalitupa nikalichoma moto.
Eh.
Sasa hivi ninavyoongea namshukuru Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Hizo kuku zote nilizopeleka kwa waganga na imani.
Amen. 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 Amina, amina. Amenitendea,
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 amenitendea, Imanueli amenitendea.
Emmanuel. Aliye na mwana hakosi kuwa na ushuhuda. Yaani ukikutana na Yesu lazima utakuwa nao jamani, ushuhuda. Barikiwe mama kwa ushuhuda. Yaani ukikutana na Yesu lazima ushuhuda utakuwa nao, na hata wewe mwenyewe utasema amen. Utaongea tu ushuhuda. Lazima utasema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utasema, utakutana naye tu, atakutendea tu, utasema amen.
Amen.
Utasema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu unaenda kanisani na ilizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atakutanaje na wewe? Lazima utupe kwanza. Amen.
Amen.
Ukitaka msaada wa Mungu mwingine lazima utupe kwanza vile vitu ulivyovichukua kwa shetani. Sasa atakusaidiaje Mungu bado unavyo? Atakusaidiaje bado unang'ang'ania kuzimu kule kule? Amen. Sasa uone anakuimarisha na wewe mwenyewe. Uone amekuokoa na wewe mwenyewe.
Amina.
Hebu mwangalie jirani yako. Mwambie kama una ilizi. Una ilizi sasa hivi. Lete sasa hivi. Unajua ushuhuda unamuokoa mwingine. Mwambie kailete, hayatatoka mapepo wala majini. Kailete. Kileta itaona umeyasaliti, yatakuacha. Bwana asifiwe sana. Tumeelewana jamani? Tumeelewana?
Amen.
Yeah. Bwana Yesu awabariki sana. Asanteni sana. Naomba nimalizie kwa kusema nizungumze hivi. Jamani, mke wa John amepata mtoto. Nimekuwa mumuoni muda mrefu sana eh. Kwa hiyo amejifungua mtoto na amepata wa kiume mwingine. Tunamshukuru Mungu sana kwa alivyomtendea. Sawa jamani eh? Kwa hiyo nafikiri nimeshamaliza. Wale wa mama nafikiri mtakaa mtaongea vizuri. Amen. Huko sasa siwaingilii. Bwana asifiwe sana. Sababu nimewapa taarifa hiyo, basi ni vizuri sana. Na kuna binti yetu pia mwingine jamani, tunapoliona jambo moja inatakiwa tukumbuke na mwingine ambaye tunakuwa hatujamuona. Sawa jamani?
Kuna binti yetu pia aliwahi kujifungua hapa, leo hajaja ibadani. Hatukuwezaga kumuona hii kwa sababu alijifungua, alikuwa kwenye vita ambavyo na sisi tulikuwa tunajua. Amen. Na ndio maana tukachelea sana. Mama Fei, jamani, si mnamkumbuka? Mnamjua vizuri. Alipojifungua mtoto kumpa hata sabuni ya kufulia visepe kama kanisa, unaweza ukawa ulienda wewe mwenyewe, eh? Au sijaeleweka ninachoongea? Sadaka unapotoa haijalishi unapopeleka mtu anacho au hana, lakini mtu akiamka asubuhi akafulia sabuni iliyonunuliwa na kanisa, anajisikia wokovu na nguvu. Sawa sawa, eh?
Amina.
Kwa hiyo ninaomba kama kanisa, acha wewe mwenyewe tu binafsi, amen. Na nyinyi wakina mama mtakapokuwa mnaenda mmebeba chakula, nazungumzia kanisa kwa ujumla. Inatoa wiki ngapi?